Tunakitafuta ni pointi 3. Tunamshukuru Mungu tumezipata pointi 3. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Simba, tuna timu bado iko bora na bado tunaendelea kutetea ubingwa wa nchi hii. Sisi hatuna wasiwasi nao, tunafukuza mwizi kimya kimya, ila tukutane mwisho wa msimu. Sisi tunasema mwisho wa msimu kuna watu watakimbia nchi hii, kuna watu watajificha majumbani, hawatatoka ndani ya miezi 6, kwa sababu Simba ndio bado klabu bora katika ukanda wa CECAFA.
Tumeona amecheza Simba lakini kwenye finish ilikuwa ni kidogo bado kitendawili. Unahisi Simba wanahitaji kuongeza mshambuliaji mwingine waliokuwa wameshinda kuofa kile kitu ambacho mashabiki wanataka?
Simba bado ina striker wakubwa sana. Ukiangalia kwa upande wa John Bocco Adebayo, hakuna striker yote Mtanzania zaidi ya John Bocco. 4 years, 5 years, hakuna striker yoyote zaidi ya John Bocco nchi hii kwa Mtanzania. Kama waandishi mnakataa, mnitajie nani striker kwa nchi hii zaidi ya John Bocco Adebayo. Simba bado ina mastriker wazuri, sisi tutaendelea kushinda. Tukutane mechi ya Jumapili, tunacheza na Mbeya Kwanza. Baada ya hapo ndio tunaingia kupambana na mambo ya shirikisho, tunacheza na ASEC Mimosas. Niwaombe tu wana Simba, tuendelee kuwasupport wachezaji wetu. Tuna timu bora nchi hii. Hao wengine wote wanashinda mechi zao kwa makando kando. Sisi tunacheza mpira ambao umefundishwa na mtu anayejua mpira katika nchi hii.
Wanasema leo Rose Muhando, nibebe, nibembeleze, nibebe. Refa amekubeba.
Kama refa amenibeba, Waswahili wanakuambia ukibebwa bebeka, na ukibebwa vizuri jishikilie. Kama wao wamesema tumebebwa, basi si tunashukuru Mungu, lakini tulichokitaka tumepata pointi 3.
Wanasema Chama mechi zinampalia sasa hivi vibao vinamuita.
Nani? Kuna kiungo kama Chama nchi? Kuna kiungo kama Chama nchi? Hakuna kiungo kama Chama nchi.
Aucho.
Tusijidanganye. Aucho amecheza mechi ngapi? Ana assist ngapi? Ana goli ngapi kwa nchi hii? Hakuna. Huyo Aucho kwa Chama atasubiri miaka 230 ijayo.
Sasa mmepunguza sasa, gap limebaki la alama 7. Kesho anashuka dhidi ya Mbeya City. Mbeya City unawafahamu vizuri walikufanya. Unaamini ulichofanya wewe ndio Yanga kesho atakutana naye?
Kaka, kesho utanitafuta. Swala la Mbeya City tunajua walichokifanya, wamewaleta Mbeya City wana wiki hapa, tunalijua sisi. Sisi hatuendi, hatuchezi mipira ya makando kando. Mechi ya Mbeya City imeisha kuisha ile, tusidanganyane.
Nashukuru tumepiga mpira mwingi, mpira mwingi, mpira mwingi hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wapinzani wetu walikuja kupaki container kadhaa. Suleiman Matola, kocha mzoefu ambaye alishakwenda hadi South Africa kucheza ligi ya South Africa, anajua mpira unachezaje na Prison anawajua. Kipindi cha kwanza alikuwa akiwasoma wachezaji wa Prison, na kipindi cha pili akaja na staili nafikiri kama mlioiona ile pale, wale ni Prison wale, urekebishaji wa tabia, matokeo yake imekula kwao leo. Wao ndio tumerekebisha tabia wao kama wao. Matokeo yake tumepata goli moja, tumepiga pasi milioni 1 tu, sio nyingi kivile dada. Target yangu ni kwenye mashindano kama haya ni point. Haijalishi umefunga goli ngapi, goli ngapi. Unajua mimi na wafungaji wengi, kwa hiyo yote yale anaweza kukufunga yule, lakini target kwenye mashindano kama haya ni point. Kwa hiyo tumepata point 3 na goli moja. Inshallah tunashukuru wana Simba wote, tuna enjoy. Na ukiangalia kama kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha huzuni, wenzetu wakina Bigi walipata ajali kubwa na nini, wanaendelea na majeruhi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea nao majeruhi yao wapone haraka, tuishi nao vizuri tu dada.
Na watu watatu, ina maana Prison na ndugu zetu upande wa pili. Ukitaka kufahamu hivyo, Prison amekuja hapa wana siku kama 12 wako Dar es Salaam. Hawezi jua wamealikwa vipi, wanakaa hoteli mzuri, yote na kusema nini JSM wanapofanya mechi zetu. Lakini tunasema tunazidi kupambana na tutapambana mpaka tena la mwisho, na Simba ndio bingwa tena.
Nimekuja hapa kustruggle. Maamuzi ambayo yanakuja kutokea kama haya sio maamuzi ambayo yanakuwa fair. Sawa? Sasa hivi watu wamekuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya udhamini wa ligi. Sawa? Lakini mpira ambao unachezwa unakuwa ni ujanja ujanja, na ndio maana mimi ninachoomba kuanzia leo. Sawa? Endapo refa atachezesha mechi ya Dar es Salaam Young Africans, tukipewa penati, hata kama ni halali tusipewe penati, ili mradi kwamba iwe fair. Umeshanielewa? Nadhani nimemuona Chama. Walikuwa wanamuita Triple C, sasa hivi yule Chama ni Triple F. Form 4 failure. Umeshanielewa? Yule Chama sasa hivi sio Triple C, yule Chama sasa hivi ni